Infinix, the future is now.
Chris Favors hapa napiga story live na Mbosso. Kama unaofahamu, kwenye msimu huu kidogo tunajitahidi kuepusha ama kumaintain ile social distancing. That's why interviews nyingi inabidi tuzifanye kwa namna hii. Mbosso, inakuwaje mzee?
Shwari kaka, mambo unasemaje?
Fresh. Ramadhani nasemaje bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu inaenda vizuri, tumepitia vizuri, na bado tunaenda nao vizuri, na kama unavyojua sisi Waislamu huu ni mwezi wetu wa kuchuma, kwa hiyo tupo kwenye kuchuma Sheikh.
Okay, wakati by the way tujaanza kurekodi hapa nilikuwa nakuuliza unaniambia unarudi nyumbani sasa hivi. Inaonekana ni muda ambao unautumia sana kushinda studio na kufanya kazi, au tafsiri yake nini?
Kwa sababu kipindi hichi kutwa nzima naweza nikasema, na kwa kiufupi siku nzima natumia kwenye ibada, kwa karibu na Mwenyezi Mungu, kuomba, kufanya dua mbalimbali, kufanya kama ninavyokuambia tupo kwenye mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mchana kutwa nakuwa nimefunga, alafu pia nakuwa nipo kwenye ibada, nakuwa na swali swala zote tano hadi alfajiri. Kwa hiyo mara nyingi huwa naenda studio kuanzia saa 2 usiku. Nikishamaliza labda kufuturu saa 12 pale baada ya swala magharibi, nikishaenda zangu kuswali isha, baada ya isha pale naenda studio sasa. Kwa hiyo studio nakaa mpaka saa 9 ile na swali sunnatul haja pale, nasubiri tena mpaka saa 11 na swali salatul fajr, salatul subhi ile, alafu narudi zangu nyumbani. Kwa mara nyingi narudi nyumbani asubuhi sana, kuona kwa kidogo nachelewa kuamka. Kama hapa saizi unanipigia ujue nimechelewa kuamka, nimeamka kama nusu saa tu iliyopita.
Yeah. Maana sasa hivi tunaongea ni kama saa 9 hivi.
Yeah.
Okay, sawa. Mbosso, na niambie basi ni vitu gani ambavyo pengine unaepukana navyo sana kwenye mwezi huu mtukufu, kwa sababu naamini kuna mambo mengine ambayo kidogo yanatakiwa yapumzishe kupisha mwezi na nini.
Unajua tupo kwenye mwezi mtukufu, lakini pia tupo kwenye kipindi kigumu cha ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo kuna maisha fulani ya kukutana kutana kidogo yamepungua, ukiachilia mbali kiimani, binadamu tu hatuwezi kukutana sana kwa kipindi hichi na watu tofauti tofauti. Lakini pia mbali na hivyo, tukirudi kwenye misingi ya kidini, mimi sasa hivi nipo karibu sana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani bwana ni mwezi ambao Waislamu tunatakiwa tuwe karibu sana na Mwenyezi Mungu. Yaani tunatakiwa kila mwezi tuwe karibu na Mwenyezi Mungu, lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, ni mwezi wa kumwomba Mwenyezi Mungu kila unachokihitaji, msamaha, kumuomba neema zake, kumuomba kufungulia kheri zako. Ndio mwezi huu. Kwa hiyo mimi muda mwingi sana natumia tu kuwa nyumbani, studio, kuwa nyumbani, labda kwenda kuona watoto, labda kwenda kwa mamangu, ndio muda ambao nautumia sana.
Okay, umetaja corona hapo. Nataka nifahamu vile vile umekuwa affected kiasi gani ama umeathirika kiasi gani, kwa sababu naamini shows sasa hivi hazifanyiki tena, na kama kuna bookings ambazo tayari zilikuwa zimeshafanyika zinabidi ziwe cancelled. Wewe kwako binafsi umeathirika kiasi gani?
Sio kwangu tu binafsi, kuanzia mwananchi wa kawaida, mfanyabiashara, wazazi wetu, wasanii, wote tofauti tofauti, imeathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kama mimi nilikuwa na show nyingi sana, nilikuwa pia nilikuwa na tour nafikiria Ufaransa, ambapo tulikuwa tunakwenda kufanya malipo. Nilikuwa na show Ufaransa kwa sehemu kunaitwa Lille, nilikuwa na Paris na Marseille. Hizo sehemu tatu nilikuwa natakiwa nikafanye show. Ilikuwa natakiwa ianze kwenye mwezi wa 4. Ilikuwa mwezi wa 4 kwenye tarehe 28. Lakini kama unavyokuambia shehe, kwa watu walikuwa wanakaribia kulipa hela, lakini show zikawa tena cancelled, hatuwezi kufanya chochote. Kwa kiasi kikubwa vitu vimesimama, show hakuna. Hata nyimbo tunajaribu kutoa kwa timing tofauti na zamani, unatoa mawe juu ya mawe. Sasa hivi huwezi kutoa tena mawe juu ya mawe, inabidi uangalie upepo unaendaje, unatoa, unaangalia hapo tu. Yaani inatakiwa ile timing ya akili nyingi sana. So changamoto zipo kwa kiasi kikubwa, na mimi binafsi pia imeniathiri kwa kiasi kikubwa.
Nakumbuka Diamond aliongea akasema kwamba amepoteza takriban bilioni 3 point something kwa ajili ya janga hili. Kwako binafsi una hizo hesabu randomly, labda ni kiasi gani ambacho Mbosso amepoteza kutokana na hili janga?
Kwa haraka haraka ambazo nimetumia mimi mwenyewe au ambazo zimepotea kutokana na booking.
Ambazo pengine bookings zimekufa, imebidi ziwe cancelled, hela irudi.
Kwa haraka haraka kwa shughuli zangu ambazo zimekuwa cancelled, inafika kama milioni 80 fulani hivi nimeikosa.
Okay.
Milioni 80, milioni 100 hapo katikati.
I say bwana, noma kweli. By the way, tunazungumza leo ni siku ya mama duniani ama siku ya kina mama duniani, na nimeona vile vile wewe umetumia akaunti yako ya Instagram kwa wish wazazi wenzako. Unaona, nikajiuliza kwa nini Mbosso hajamkumbuka mama yake mzazi kumuishi, imekuwa upande huu mwingine. Labda kwa nini?
Mi mama yangu kila siku nazungumza naye, mama yangu kila siku anafahamu kwamba ni kiasi gani nampenda, na mara kwa mara ikifika siku ya kina mama duniani huwa namposti mama yangu. Mimi sikuwahi kuwaposti wazazi wenzangu hata siku moja, kwa appreciate mazuri nafasi zao kwa watoto zangu. Kwa hiyo niliwacheki asubuhi leo, niambia jamani, naombeni ni waposti kuonyesha kwamba ni kiasi gani nathamini uwepo wenu kwenye maisha yangu. Nishaposti sana wazazi wangu, nishamposti sana mamangu. Kwa hiyo unaona mule ambao nimewaposti, nimeomba nimewataarifu ili wasije kuona kama labda naipeleka kwa njia mbaya. Ambaye hana taarifa ni yule mmoja tu, marehemu Martha, ambaye sina njia nyingine ya kuwasiliana naye.
Yeah.
Yeah, ila wale wengine wote wana taarifa.
And by the way umemtaja marehemu Martha. Nakumbuka kama wiki kadhaa zilizopita, kama sio mwezi tuseme, umekuwa ukipost sana picha zake na nini, na ukakiri mwenyewe kwamba sasa hivi ni ngumu sana kwa wewe kuingia kwenye ulimwengu mwingine wa mahusiano kwa sababu pengine jeraha la Martha halijafutika kwenye moyo wako. Kidonda cha Martha kimekuathiri kiasi gani?
Kwa namna moja au nyingine kuondoka kwa Martha kumeniathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu actually kuna mengi ambayo tulikuwa tuna discuss, tulijenga plans nyingi sana. Hata nakumbuka marehemu mmoja ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja kutengeneza kituo cha kulea watoto yatima. Kwa moja ya kitu ambacho nahisi limebaki ni deni kwangu ni hilo kwamba natakiwa nije kutengeneza kituo cha kulea watoto yatima inshallah. Yeah.
Okay, safi. Na kama unafikiri kama pengine angeendelea kuwepo hai, unadhani ingekuja siku ikatokea mkaja kuoana nyinyi wawili?
Of course nilikuwa naamini hilo kwa sababu hatukuwahi kugombana, hatukuwahi kuwa na vita, hatukuwahi kuachana, yaani si ni watu ambao tulikuwa tunapeana distance kutokana na mazingira yetu, alikuwa anatulazimu tukae mbali mbali, ila mimi na tulikuwa na mtafaruku. Nakumbuka dakika ya mwisho tulikuwa tupo kwenye discussion ya mwisho juu ya kumchukua mtoto aje kuishi Mbezi, tuanze kumpangia Mbezi, yaani aanze kuishi Mbezi na dada wa kazi pamoja na yeye, kwa sababu mimi kidogo sio mtu wa kushinda shinda nyumbani hivyo, na mimi nilikuwa naishi Mbweni. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa nimtafutie nyumba akae Mbezi pale na dada wa kazi, alikadhalika pia aanze kukaa na mtoto kwa karibu. Mtoto alikuwa yupo Tabora, kwa hiyo kitu kama hicho nafikiri.
Okay, sawa. Nakumbuka kipindi ambapo unashare kuhusiana na hizo picha zake kama nilivyokuuliza mwanzoni, ndio kipindi ambacho wengi pengine tulikuwa tunafahamu upo kwenye ulimwengu mwingine wa mahusiano na Rukia. Mahusiano hayo yalikufa ama bado yapo?
Mara nyingi sana sipendagi kuzungumzia sana maneno yangu mimi na Mama Ikram, kwa sababu kila mtu huwa anaiweka kwenye tafsiri tofauti tofauti, alafu inakuja kuwa mbaya kesho na kesho kutwa. Mimi na Mama Ikram tunaishi kwa amani, upendo, tunathaminiana, tunawasiliana, tunaonana kama ilivyokuwa kwa wazazi wenzangu wengine wote ambao wako hai. Kwa hiyo nafikiri wananchi waichukue kutoka hapo.
Okay. By the way, Mbosso, hongera sana kwa kile ambacho umekifanya kwa wazazi wako. Nakumbuka umeshare vile vile MJENGO ambao uliwajengea, lakini kuna siku kaposti gari nadhani ulionunulia vile vile wazazi wako. Unajisikiaje kuona kama ni kijana ambaye pengine umetoka kwenye familia fulani hivi ya kawaida na leo umeweza kutimiza pengine sehemu tu ya ndoto zako katika kuwafanyia kitu wazazi wako?
Mimi katika kukua kwangu, kwanza nikisema cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi unajua katika ukuaji wangu kuna baadhi ya vitu kwetu havikuwepo, sikuwahi kuvishuhudia. Yaani mimi kwetu hakukuwa na TV, kwetu hakukuwa na umeme, kwetu hakukuwa na masofa, yaani si kwetu hakuwa hivyo. Sisi tulikuwa ni watu ambao labda kama wanataka kuangalia picha uende banda la video, ukitaka kuangalia picha uende kwa jirani, gari uende kwa jirani. Kwa hiyo nilikuwa natamani siku moja kuona wazazi wangu wanapata vitu ambavyo pengine walikuwa waamini kama kuna siku watavipata. Nyumba, namshukuru Mungu nimepata nguvu ya kwenda kuimalizia nyumba. Pia napenda nimshukuru sana Mkubwa Fella kwa kiasi kikubwa sana kapigania kwenye kusimamia kuhakikisha ile nyumba imekamilika kwa ufasaha kabisa. Pia gari kama vile wazazi wangu hawajawahi kuwa hata na ndoto ya kumiliki hata gari. Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, nyumbani kwetu nao wanaweza kaangalia movie, Wanaangalia TV, sijui wanaangalia maigizo, wanaangalia vitu tofauti tofauti. Wakitaka kwenda safari zao za kibiti, sasa hivi wana gari lao wanaenda. Sasa hivi pia na wao wanasema wana nyumbani kwao. Juu unanielewa nikikwambia hivyo.
Yeah.
Kwa hizo zote ni kudra na rehema za Mwenyezi Mungu ambazo natakiwa nimshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba niongeze taaluma, usikivu, hekima, busara ili niendelee kusonga mbele zaidi zaidi.
Nakumbuka kipindi ambapo unaposti ile gari, Queen Darleen akawa kama anakutania hivi, anasema Mzee Kilungi ole ole. Mzee Kilungi ni mzee wa namna gani?
Mzee wangu mi bado ana ni mzee kijana, mzee fulani hivi ana ujana. Alafu pia maskani yake mzee wangu ni Temeke Stereo pale pale sokoni pale Stereo. Kwa hiyo ni mtu wa wana, ni yeye ni mtu wa washikaji. Kwa hiyo kwa ananiandikia pale ndani kwamba mzee Kilungi, unaona kwamba na mzee Kilungi gari ndugu yangu usianze kuifanyia misele, mizururo mizururo na wanao. Kwa hiyo namjua ni mtu wa washikaji.
Okay.